Na kuna matukio ya ndani ambayo pia tuliyagusa, najua kwa haraka haraka tunaweza tuka mention kila mtu matukio yake makubwa mwaka 2024, namna ambavyo tumeweza kuishi nayo. Mtiifu, kimichezo michezo kwa mwaka huu, matukio yako matano bora kabisa, labda ambayo yalikushtua, inawezekana kuna yale mengine labda yalikuja kama surprise hivi.
Yes, namba moja ni Kamil, kwa maana ya rais wa Young Africans Engineer Hersi kupata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa kwanza wa shirikisho la vilabu barani Afrika.
Bwana Hersi na vilabu
Ni story ambayo kwangu mimi ilikuwa ni kubwa, na unamwangalia ni mtu anayepiga hatua kwa haraka, unajifunza kwake mambo mengi, namna anavyofanya operation zake. Kwa kwangu ilikuwa kubwa hilo. Lakini jingine ilikuwa ni Young Africans kurejea kwenye hatua ya makundi pamoja na robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika.
Na robo finali
Nalo lilikuwa ni kubwa kwa sababu nilikuwa mimi kama ninavyofahamika, mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba. Kwa jinsi ambavyo Simba ilikuwa inaonekana lonely, alafu mataifa mengine yanapeleka timu mbili, timu tatu, ni rahisi zaidi mkiwa wengi kushawishi namna ya kuendelea kushindana nyie ndani na kushindana kimataifa, na mwisho wa siku kuweza kufanya vizuri kimataifa. Kwa urejeo wa Young Africans kwenye makundi na kwenda robo finali ilikuwa nayo ni stunning, alafu hata performance yao ilikuwa outstanding. Yani ndani ya msimu mmoja ule wa kujitambulisha kwenye robo finali wali make a statement kama ambavyo Simba amefanya miaka mingi, lakini wao ndani ya msimu mmoja walituma statement kwamba tuko hapa.
Wakafanya kitu. Tuko hapa.
Kwa hiyo ilikuwa ni tukio kubwa.
Hilo ngapi? La tatu hilo?
Jingine la pili, hilo la pili.
La pili, la tatu?
La tatu ni umeyapanga kuanzia namba moja kwenda
Ah, matano tu. Haya, sio kwa ukubwa. Yaani wewe taja randomly tu, matano tu.
sio kwa ukubwa. Yes, kwa mchakato wa bidi ya kuandaa AFCON ulikuwa mkubwa kwa
Hivi AFCON iko mwaka jana?
No, mwaka huu.
mwaka huu.
Ilikuwa ni mwaka huu?
Yeah, mwaka huu mwanzoni, yeah.
Yes.
Ulikuwa mwanzoni?
Yeah.
Yes, tumezoea za under 17, tumeshakuwa wenyeji eneo hilo, lakini pia tulibidi chani, lakini AFCON hata kuifikiria, imagination tu sikuwa nayo, lakini nilivyoona lile wazo limekuwa presented kwa umoja ule na kwa uandishi, kwanza Rais Karia alivyowasifia pamoja na Waziri Ndumbaro enzi hizo akiwa kwenye Wizara ya Michezo, alivyosifia namna ambavyo walikaa chini kuchora ule mchoro, kuwashawishi maafisa wa CAF kwa ushirikiano mkubwa, niliona tumepiga hatua kwenye weledi wa kimichezo na kwenye kubidi hizi tenda kubwa za kuweza kuandaa michuano mikubwa mikubwa.
Yeah. Kwa ushirikiano.
Kwa hiyo nayo ilikuwa kubwa mpaka ambavyo tumekwenda kuipata. Tupo kwenye mchakato, tunaomba vikamilike miundombinu ili tukamilishe ndoto ya kuiona.
Vitu vikae sawa.
Ni bahati sana ya michuano ya kimataifa ya vilabu, timu ya taifa inafuzu AFCON mara pili mara tatu, kuandaa AFCON ni vitu ambavyo tumebarikiwa kwenye kizazi, na kwa mwaka huu najivunia hivyo vitatu kwa haraka haraka ni vikubwa ambavyo kwangu mimi nimeviona kwa huu mwaka.
Taifa AFCON utaishi nalo.
Vingine ilikuwa ni kwenye, achana na football, ilikuwa ni kwenye mwanariadha nadhani alipata, nimeisahau kidogo, lakini kuna mwanariadha alionyesha outstanding performance, kama sio mwogeleaji ni mwanariadha.
Kuna mwanariadha wa Kenya ambaye alifariki pia, kuna rekodi ambayo aliweka rekodi mpya ya muda
Yes. Yeah.
Yeah,
wa kukimbia.
Yes.
aliyefariki Rwanda.
Kuna ni Mkenya alipata ajali,
Nchini Rwanda alipata ajali. Yeah,
Yes.
yes.
nchini Rwanda.
Kuna yule mwanariadha aliseti rekodi mpya ya kilo, ya mita 100.
Yeah. Yeah. Yes.
Tamia, yeah.
Hivi ni mita, not mita
No,
No, ni
100.
sio mita 100.
marathon ndefu.
Ilikuwa marathon, yes,
Marathon ndefu kwa muda mfupi,
Yeah, kwenye marathon.
42, full marathon.
yes. Ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yani ile habari.
Afu alifariki wakati tunaenda kwenye Olympic,
Yes.
Yeah, ilikuwa kabla ya Olympic.
eh? Ilikuwa kabla ya Olympic, ya.
Yeah.
Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa mwaka huu kiukweli kwenye michezo vilikuwa vya tofauti, vinashtua.
Vilikuwa vitu fulani. Mshikaji wako Lewis Hamilton kuenda Ferrari.
Kidunia sasa huko kubwa kwangu ilikuwa ni Euro. Spain kuchukua Euro.
Michuano ya Euro ya.
Mimi Spain ikiperform wage inanipa ishara nzuri sana ya Barcelona kushika hatamu tena mamlaka.
Kushika.
Nilivyoona ile super performance ya Spain kwenye Euro baada ya nikaona kabisa we performance ya kina Yamal, kina Pedri, kina Dani Olmo tulikuwa tunahusishwa nao kuja na kweli akaja. Niliona Barcelona mpya, uweze amini kwangu mimi, na ninachokiona kwa hivi sasa kiukweli kina reflect nilichokiona kwa Euro. Kwa hiyo ile ilikuwa stunning kwangu, ilikuwa inanipa raha Spain kuchukua, lakini moyoni najua kuna taswira inakuja ya kibarcelona Barcelona.
Unajua kwamba kuna matunda Barcelona. Wakanda haraka haraka wala kwa mention.
Kwangu tukio la kwanza ni manunuzi.
ya klabu ya Manchester United.
United kununuliwa, ila shida hazijaisha.
Kuuzwa kwa Sir Jim Ratcliffe. Lakini tukio la pili ni Simba na Benchika.
Simba na Benchika.
Katika mazingira ambayo Benchika alijiunga na Simba na mazingira ambayo Benchika aliondoka ndani ya Simba Sports Club.
Sasa kwa kubwa ile.
Ya, kwa sababu kwangu naweza nikasema kwamba hakujawahi kuwa na kocha ambaye amekuja na profile kubwa Kama ile ya Benchika kwenye taifa letu.
kama ile ya Benchika.
Simba alikuwa klabu ya kwanza kuleta kocha mwenye standard ya juu namna ile. Lakini tukio la tatu ni ubingwa wa 30 wa Young Africans.
Wa Young Africans, ubingwa wa 30.
Bonge moja la record. Tangu kuanzishwa kwao ni klabu ambayo imefanikiwa kuattain hayo mataji 30, so ilikuwa ni record nzuri sana kwa upande wao. Lakini tukio lingine ni Clatous Chota Chama kujiunga na Yanga.
Kwenda Yanga.
Ilikuwa bonge moja la surprise katika kitu ambacho sikuwahi kuimagine kama kitakuja kitokee kwenye taifa hili, ni Chama kujiunga na Young Africans.
Kitokee. Na hatimaye ikatokea.
Lakini ndio hatimaye imekuja kutokea. Lakini kubwa na la mwisho la tano ni Taifa Stars kuqualify kuelekea AFCON.
Kwa AFCON.
Na inakuwa ni AFCON fulani ambayo ina records mbalimbali ikiwemo kwa Hemed Suleiman Morocco ambaye kwenye hizi AFCON tatu ambazo tumeenda karibuni yeye amehusika zote.
Zote amekuwepo.
Akiwa kocha msaidizi mara mbili, lakini mara ya mwisho ametupeleka akiwa kama kocha mkuu. So ni matukio fulani ambayo kwangu mwaka huu yamemake headlines kubwa sana kwenye kichwa changu.
Yalitushikamata.